Mtazamaji, sasa tugeukie masuala ya siasa ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo amelazimika kufika katika makao makuu ya chama cha Jubilee baada ya malumbano kati ya Jeremiah Kioni na Kanini Kega kuonekana kupamba moto kuhusu ni nani ndiye katibu mkuu wa chama hicho. Uhuru alionekana kughadhabishwa na vurugu iliyosababisha maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya wafuasi wa Kanini na Kioni, jambo ambalo limewakera majirani wa makao makuu yaliyoko katika mtaa wa kifahari wa Kileleshwa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo kwa kina.
Ubabe wa uongozi kati aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na mbunge wa EALA Kanini Kega kuhusu nani ndiye katibu mkuu wa chama cha Jubilee unaendelea kupamba moto. Hii leo rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye ndiye kinara wa chama hicho, alilazimika kufika katika makao mapya ya chama cha Jubilee huko Kileleshwa baada ya vurugu kutokea kati ya wafuasi wa Jeremiah Kioni na Kanini Kega. Uhuru akionekana kughadhabishwa na matukio hayo, huku akisisitiza kwamba amani ni muhimu katika mchakato wa kutatua malumbano chamani.
Sisi hakuna kitu tunauliza, hakuna kwa mtu tunaenda, hakuna cha mtu tunauliza, tunataka tu haki yetu. Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu. Kwa nini sasa muje mtusumbue? Jameni, tuishi kwa amani. Jameni, tuheshimiane.
Kuibuka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika siasa za chama kunaonekana kama hatua ya kumpigia upato Jeremiah Kioni, ambaye alikuwa naye leo na wala sio Kanini Kega, mwandani wake wa karibu, ambaye sasa ametangaza msimamo wake kumuunga Rais William Ruto mkono. Kioni kwa upande wake akionekana kuendelea kumwakilisha Kenyatta katika mikakati na mikutano ya Azimio. Wiki iliyopita baraza la vyama vya kisiasa ilithibitisha kwamba kuteuliwa kwa Kanini Kega na kamati ya chama cha Jubilee kama katibu mkuu ni halali. Hii ina maana kwamba hatma ya Jeremiah Kioni inasalia mikononi mwa baraza la migogoro ya ndani ya chama. Kanini Kega hata hivyo amesisitiza kwamba kuteuliwa kwake na Adan Keynan kama naibu mwenyekiti ni halali.
We are hoping that from today he will not purport to represent Jubilee. He will not purport to have this office as a headquarter, because this office is also not gazetted as the official headquarter of Jubilee. And from today, Jubilee will not operate from this headquarter.
Wandani wa zamani wa Rais Uhuru Kenyatta, Sabina Chege, Sarah Korere na Adan Keynan wameonekana kuegemea serikali ya Kenya Kwanza na hata kufanya mikutano na Rais William Ruto. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisalia kimya kuhusu malumbano hayo, huku kujitokeza kwa Uhuru sasa kukiashiria mapambano makali kwa kile kinaonekana ni kati ya viongozi wakuu wa kitaifa na sio tu kwenye Jubilee. Baraza la chama hicho pia kilimng'atua mweka hazina Kagwe Gichohi na naibu mwenyekiti David Murathe, ila kuna tetesi kuhusu maamuzi hayo, kwani kwa mujibu wa sheria za vyama ni mwenyekiti wa chama pekee anayeweza kuongoza mkutano huo. Murathe anatarajiwa kuzungumza na NTV kwenye taarifa zetu za saa 3 usiku wa leo. Melita Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, hapa ni dakika 14 ambazo zimekatika baada ya saa